Wakubwa hivi karibuni Apple ametoa video inayoonyesha namna ambavyo akili bandia yake inafanya kazi. Na ukumbuke kwenye Android kuna artificial intelligence, ila kwa Apple kuna Apple Intelligence ambayo inafanya kazi kwenye MacBook, kwenye iPad, lakini pia kwenye iPhone.
Let's get to know Apple Intelligence, a powerful set of features designed to be useful for the things you do every day.
Lakini pia ili hiyo Apple Intelligence ifanye kazi mwanakitaa, lazima uende kwenye setting, then utafute Apple Intelligence and Siri. Baada ya hapo uiturn on, ndo utaanza kuenjoy. Baada ya kuiwasha hapo mwanakitaa, kitu cha kwanza ambacho utakienjoy ni photo cleanup, ambapo mwanakitaa ikitokea umepiga picha alafu kuna kitu utakitokea kwenye hiyo picha yako, rahisi sana mwanakitaa, utaenda pale kwenye edit, then utaenda hapo kwenye cleanup. Baada hapo mwanakitaa utachagua kitu ambacho hutaki pale kwenye picha na utakifuta. Kitu cha pili ambacho utafaidika nacho mwanakitaa ni Genmoji. Nadhani ushaisikia sana ila hujui the way ambavyo inafanya kazi. Wao wametuonyesha mfano, mdada alikuwa anaulizwa kwamba ataenda kwenye party. Then yeye pale pale kwenye message pale chini kuna sehemu ambapo hata wewe kwenye simu yako inaandikwaga Genmoji. Akaenda pale then akaweza kutengeneza Genmoji the way ambavyo anataka yeye kwa maneno yake. Kwa mwanakitaa na wewe utaweza kuenjoy kwenye Apple Intelligence. Kitu cha tatu mwanakitaa ni Image Playground. Hii hapo mwanakitaa itakusaidia wewe kutengeneza picha ya kufikirika kwa kutumia hata picha yako. Na utaingia pale mwanakitaa kwenye Image Playground. Kwa mfano labda ni mtu, labda mtoto wake una birthday mwanakitaa. Baada hapo utachagua picha yake na hapo utaweza kuitengeneza picha unavyotaka wewe. Hata mood unaweza ukaitengenezea, hata mazingira unaweza ukayatengenezea. Kitu cha nne mwanakitaa ni Mail Summarize. Ukitumiwa email ndefu ambayo itakuchukua muda wewe kuisoma, sio lazima uisome yote. Apple Intelligence itaisoma na itaidogosha na kukusummarizeia. Kitu cha tano mwanakitaa ni Writing Tools, na itakusaidia kurewrite hata email. Wewe utachagua tu hiyo ya kiofisi, ya kifamilia na itakusaidia. Lakini hiyo Writing Tools mwanakitaa inaweza kukusaidia hata kutengeneza workout plan yako kwa kutumia notes tu, utaiamuru unachotaka wewe na itafanya. Kitu cha sita mwanakitaa ni Visual Intelligence. Hii itakusaidia mwanakitaa kukumbuka hata matukio. Kwa mfano, Waisa umeiona, wewe utatumia kamera yako tu. Baada ya kwenda pale mwanakitaa, ukipiga picha yenyewe itakukumbusha kuanzia muda, tarehe na eneo ambalo Waisa inafanyika. Lakini hiyo hiyo Visual Intelligence mwanakitaa inaweza kukusaidia hata kutengeneza chakula kwa kupitia vitu tu ambavyo vipo kwenye friji yako. Kwa mfano, ukaona sijui una mayai, una vitu gani, ukipiga picha pale, ukiuliza kwamba kupitia hivi naweza kutengeneza nini, itakuambia utatengeneza hiki, hiki na hiki. Na hivyo ndo akili bandia ya Apple inafanya kazi, maarufu kama Apple Intelligence. Changamoto ni kwamba sio simu zote zinaweza kuaccess Apple Intelligence. Ni simu za juu tu kuanzia 15 Pro kupanda juu, na pia kuna baadhi ya model hazifanyi kazi. Kumbuka kwamba this is Simukitaa, the future of a fingertips. Jukumu letu sisi ni kuhakikisha kila ambalo tunalikuta huko duniani tunaleta hapa kitaani. Make sure umeshare na mshikaji wako, umesave post, lakini pia umetufollow for more tips.